Tumbo imekanyaga. Nafanya ah! Nikijaribu kusema, unajua kwa time unaweza tama kujaribu kuomba ama kujaribu kuomba, si ndio? Anasema ah! Ama Yesu ama kure. Ah! Lakini sauti imekataa.
Kwa stori zingine.
Ah, wewe shuka bana. Wewe ndio unaendea juu umenunua credit less. Uliweka less ya nini?
Sio uendea, si mimi ndio nilinunua kwanza.
Ah, wewe hii wewe endea bana.
Kwani hutaki kufanya kazi yoyote? Aleta.
Ah, Truke.
Rada bro.
It's me. Poa sana, ni aje?
Ufiti.
Bana, nasikia mnateta, ni shida ni nini?
Bundles bana.
Eh?
Ah, tulikuwa na check hii content yako hii hiki kimovie.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa tukiwatch kimovie bando zikakatika.
Ehe.
Bana jo.
Katikati. Hiyo ndio issue.
Eh. Bana huyu msee hataki kuendea.
Si mimi ndio nilinunua kwanza.
Inakatia. Okay, hatufai kupigana. Very simple. Uko na unatumia line gani bro?
Safi.
Safi.
Yeah.
Unatumia safi. Simple. Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Ya M-Pesa.
Hmm?
Kiasi.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Mhm.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, una like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Yes, hello guys. Yeah, this is True K TV. Aha. Karibuni tena na tena na tena manze. Shukran kwa ku like, ku view, ku comment, ku subscribe kwa channel yangu. Mi appreciate sana. Yeah, guys, najua kiniangalia nakaa venye nakaa macho yangu iko red. As in it's late, it's around saa 6 hivi usiku. Like nimekuwa tu na ma sleepless nights manze. Kwa na mavitu zingine mingi manze na go through. Sitasema hapa like kwa sababu mimi huamini mtu ni kupitia challenges, na wakati unapitia challenges ndio una get kujua life ni nini. Anyway, hii masaa manze nimevisitiwa, nilikuwa nimepokea simu kama 3-4 za Golden Dave akiniambia mawili matatu, akasema lazima afike studio. So niko yeye ndani ya nyumba, niko na yeye hapa ndani ya nyumba, sijui anataka kusema namna gani. Ni aje bro?
Oh, fiti brother.
Maisha inakupeleka aje?
Maisha ilianza kuwa mzuri lakini tena imeanza kuharibika. Juu kuna wase wameanza kunitishia life. Kuna stranger amenipigia simu inanitishia. Unaelewa?
Aje? Okay. Okay, kulingana na vile ile story ulikuwa uniambia, umeniambia exactly tu hivyo. So like anakutishia anakwambia uachane na mke wake, ni Jerry ama ni nani exactly?
Okay, vile alikuwa ananishow, hakunitajia mtu kama Jerry ama kunitajia mtu yeyote. Alikuwa ananitishia tu. Ati oh, sijui mbona najifanya sana, ha? Ati nimejifanya sana napanda sana kimaisha. Ati niko na kiburi. So najiuliza brother, mimi niko na kiburi gani? Eh?
Kiburi as in, hiyo kiburi alisema aje? Yani okay, ilikuwa lini kwanza na like amekupigia mara ngapi?
Amenipigia more than four times. Hadi sana nikamwambia bro, acha kunipigia simu. Afai ananipigia na strange number. Unaelewa? Ananiambia oh, sijui kuna vile tunakutrace. Eh?
Namba tofauti tofauti ama namba moja tu?
Ananipigia tu na hiyo namba tu moja, hajabadilisha ingine. Akaniambia oh, sijui tutakutrace, eh? Tujue penye tutakupata tu. Sijui unajifanya fanya, sijui ananiambia sijui mimi ni fala. Sijui kuongea kuongea kwangu hii.
Sijui najifanya sana vitu mingi yenye hata ameongea vitu mingi sana. Unaelewa? So that's why nimekutafuta bro because naona sijui nini inaendelea. Sijui sasa kitu inaendelea. Because bado hajaniweka hajanipatia ile clarification ya kuunderstand ni nani ametuma huyo mtu ama ni nini anataka kutoka kwangu, unaona? Hiyo nataka kujua. Anataka nini kwangu ama ametumwa na nani?
Na yeye mwenyewe ni nani?
Na yeye mwenyewe ni nani? Unaelewa?
Okay, nikuulize, amekupigia kama siku ngapi saizi?
Okay, alinipigia jana. Jana alinipigia simu sana. Hiyo jioni yote tena akanipigia tena leo. Sasa nikasema hii imezidi. Wacha nitaona vile tunaweza alert.
Okay, wakati sasa anakuongelesha pale, like anakuambia nini exactly? Na ukisikiza hiyo sauti huijui.
Okay, sasa pale unajua ananiambia tu. Ati oh, sijui unajiita Golden Dave. Ha? Ati sasa kujifanya ati golden. Ati sijui una chase sijui clouds, sijui nini nini, eh? Na mauongo mingi. Nikamwambia sasa namuuliza uongo gani? Na akasema ati oh, unajifanya sana. Tunataka tuna kutrace. Hata nikitaka kukupata sasa tunaweza kukupata. Na utajua si ni nani. Unaelewa?
We? Sasa nikuulize. So jamaa anaongea akisema sisi, as in kumaanisha ni wengi ama?
Sasa ninashangaa things ndo sijui ni wengi kiasi gani hao wananiplotia because unaona mimi sindajai chokoza mtu hapa nje, unaelewa? Sina grudge na msee nje bro. Mimi ni msee tu wa vitu zake. Unaelewa? Nikitoka job, shughuli zangu, Sunday, church, nilikuwa na show, naenda napiga show yangu, unaelewa? Narudi, unaelewa? Yeah, mimi lazima pia niwakie God, but lazima nifanyie Mungu kazi. Sasa najaribu kuangalia. Ah, nimekosea nani hapa nje, unaelewa?
Yeah.
Hiyo ni kuna jaribu kujiuliza. Apart from hiyo issues zilifanyika hizo, sioni mtu mwenyewe nimevurugana naye mahali, unaelewa? So amekuwa akini threaten kila siku ana threaten, sijui oh Golden Dave, sijui unajifanya nini nini nini, sijui tutakutrace, ah, unajifanyanga sijui unajiweka juu sana, ati oh tuende kusema sijui nini nini nini. Utajua sisi ni nani. Ai, sasa nikasema imekuwa serious master, lazima nione vile naweza report kwa polisi, unaelewa? Na pia nikuja hapa ujue kitu inaendelea.
Pole kwanza Mr. Dave. Hiyo sikuwa nime expect kutoka kwako saizi. But ni allow nikuulize hii swali. Tangu mkeo like useme hapa wameenda, mshazungumza naye tena?
Okay, nakumbuka tu nilipata text yake akini text hi, siku reply. Unaelewa? Siku reply. Mwenye anapenda tu mwenye tu nimeshanipigia simu ni yule sister yake.
Daniela.
Eh, Daniela. Yeye alinipigia ati hello. Sijui hello. Sijui mambo, sijui oh. Mimi nataka nikuje huko, sijui mimi siwezi kaa huko. Nikamwambia acha nikwambie unaweza kuja aje huko kama sister yako hayuko huko. Haiwezekani. Si unaelewa? Hiyo haiwezekani. Juu kwanza ukweli si walikataa kusema ukweli yao. Nikamwambia siku utasema ukweli ndo tutaona vile mambo iko. Nikamwambia sasa nipigie simu saa hii bado niko na mambo inanisumbua akili. Unaelewa? Yeah, sasa hao sioni kama iko na issue hiyo. Nikiangalia vizuri, okay, hiyo issue sidhani kama wanaweza kuwa wameplot hao. Sasa sijui nani tena ako after me after the incident. Bro, acha nikwambie kitu moja, nimerealize in life na nimeanza kuona ukweli. The bigger your destiny, the bigger the battles and challenges you'll face in life. So be ready to face them until overcome them. So it's like the ni obstacle na ma challenges zinacome because unajua niko na vitu napanga, so ni kama shetani zinajaribu kuingilia kati mpango zangu, unaelewa? So unajua hapa lazima, jana nishashirikisha hadi mapasta wangu mwingine nilimpigia simu nikamwambia 1 2 3. Unajua pia lazima ushirikishe mtumishi wa Mungu kwa chanzo ambayo unapitia, unaelewa? Ndio akanipigia simu hapo, nikamwambia kitu inaendelea, unaona? So bro, nimekuwa na mambo ngumu na kuna kitu sijashare na wewe na leo lazima nishare nawe kwa hii show. Sasa sijui kama ni hao watu wako after me ama kuna plan nimepangiwa huko yenye watu pia sijui.
Unaongeanga na wazazi wa mke wako?
Okay, niliongea na madhake juzi, nikampigia simu nikimuuliza wao madamu kama walifika salama, unaelewa? Akaniambia wao walifika salama na akaniambia chanzo iko wapi, nikamwambia nataka tukutane, tupange tukutane na yeye tuweze kuongea ana kwa ana because mambo za simu zingine hazieleweki, unaelewa? Hazijielewi, huwezi nielewa vizuri. Angalau tupange tukutane tuongee.
Kweli.
Yeah. So Truke, mi sijui, unajua kuna vitu zinanichase mbili. Kuna Mapasta sitawataja juu ni riski. Kuna mapasta nawajua, wananijua na sidanganyi mbele ya Mungu. Hii ni kitu ya ukweli. Nakuambia ukweli na sikuwa nataka kutoboa hii siri hapa. Hata wewe sikuwa nataka kutoboa hii siri. Kuna mapasta walikuwa wanataka kuniingiza kwa mambo mbaya. Waliniweka karibu nao, wakataka kuniingiza kwa ile ugayism bro. Mimi sijaona pastor anataka kuingiza ugayism. Unaelewa? Sasa sijui hao ndo wako after mimi. Sasa sijui ni nani, nimechanganyikiwa.
Ngoja, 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 ngoja. Ati pastor, okay. Hebu
Hey bro, napitia shida mingi man. Okay, there's a day nilienda show. Niliitwa harusi. Unaelewa?
okay.
Kwenda harusi hapo unajua ukienda harusi kuna watumishi, kuna nini, si ndio? Then after hapo pia ukienda una interact na wasee, si unaelewa? After you interact na huyu, interact na huyu, interact na huyu na huyu. So unajua kuna after kuchapa song hapo hivyo, nikapiga show vizuri sana, pastor moja akani approach. Sitamtaja jina tafadhali for security purpose, unaelewa? Then sitaki kuharibia pia mtu jina yake. Hiyo ni maisha yake. Huyo jamaa akani approach, akaniambia, "You look good." Nikamwambia, "Thank you. I like your voice. Thank you. I like your song. Thank you." Ah, kila kitu nikamwambia thank you. So can we connect? Nikamwambia how? Akaniambia, "I'm a man of God. Eh? I'm a man of God. Naomba church fulani. Kwa karibu huko na South B. Sitataja hiyo kanisa. Unaelewa? So nataka tu ukue pamoja na nasi. We can change their numbers. So mimi nika change number. Sasa usiku after 2 days message inaingia, oh, kusema ukweli nilikupenda. Unaelewa? Sijui unanifurahisha, sijui naweza penda tukue pamoja. Nikamwambia siwe ni pastor pamoja aje? Kushirika yako ama wapi? Okay, unajua we have kuna chama yetu naweza kuingiza pia benefit, at least kuinue kicareer, unaelewa? Unaniinua aje na maombi ama nini? Hapana, sijui tuko na kikundi yetu. Kaanza kuniita sijui baby boy, I love you nini. Hey, nikasema hii hapana bro. Nikaona hapa maisha imekuwa ngumu.
Eh?
Unaelewa? Sasa kuna alikuwa na best yake mwingine pia ni evangelist.
So hizo enzi bado ulikuwa na mke wako, mlikuwa poa?
Ni bado nilikuwa na mke wangu, bado tuko poa.
Ulikuwa fiti?
Nilikuwa fiti.
Na ushaimwambia story ama ulicheza chini?
Sasa nilishamwambia
Okay.
evangelist. Sasa huyu naye penye nilijua sana wana act hiyo gayism na wanatumikia shetani si Mungu, ni penye nilienda kwa nyumba yao. Bro, sasa nakwambia kuwa na imani. Eh?
Sasa nikuulize, wewe uliitwa baby boy, baby boy na uka eh?
Sasa huyu mwenye niliita baby boy nilikataa kummeet. Unaelewa?
Okay. Oh, walikuwa wawili sasa.
Nikameet walikuwa wawili. Sasa sikuwa najua bado vile. Sasa kwani sikuweza kuamini mtumishi niliona kwa harusi akipreach na kiunga watu mkono anaweza fanya kitu kama hiyo. Unaelewa? Sasa kuna mwingine sasa yenye sasa mimi sikuwa najua, alikuwa pretender kabisa. Hadi nikaenda hadi kwake. Hapo ndo akaanza kuniambia ukweli kuhusu vile wako nini wanataka waniingize. Sijui naweza promote sana. Unaona vitu kama hizo? Na kwa kuhusu unaweza promote aje ati sijui anaangalianga nyota ya mtu. So unaelewa? So mimi nilikataa na mambo zao kabisa. Hadi nikajaribu nikapelekea hadi watumishi wa Mungu wenye penye sana naomba, nikapelekea mapasta waangalizi wa messages wakaniombea.
Nikuulize Golden. Wakati huo hao katikati ya mapasta wawili wenye mlikuwa mnaongea na wao. Ukisikiza, niko sure lazima unakumbuka sauti zao, si ndio?
Okay.
Okay, yeah, nisikize kwanza. Lazima unasikiza, unakumbuka sauti zao, si ndio? Ukisikiza hii story ya huyu mtu mwenye alikuwa anakupea warning na hao, do you think zinaingiana?
So bro, hapo ndo nimechanganyikiwa because unajua hizi sauti, okay, sauti ule najua. Naisikia lakini naomba kuna vile najaribu kuzileta zikuji. Because unajua after kukataa kuungana na wale watu, mimi kuungana kwa hiyo mambo zao za hiyo chama zao za ugayism na nini. Eh? Sasa hao watu tena wakanitumianga ya majini mawili, jini kwa nyumba zini attack. Unaelewa? Ilikuwa saa 8 mchana.
Ulijua aje?
Mimi nilikuwa nimekaa na watch ka movie hiyo siku, sikuwa nimetoka. Nilikuwa tumetulia kwa nyumba. Maji ilikuwa Sunday. Nimetulia tu pole pole, nimetoka church, nimetulia hapo na watch ka movie. Na kidogo na peke yangu hiyo siku nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa peke yako kwa nyumba?
Familia haikuwa kwa nyumba.
Okay.
Nikasikia movement. Va va. Nikajiuliza ni nini? Eh? Tena dakika kidogo nikasikia vu. Ah ah. Nikasema hii siku, nikadhani mvua inanyesha nje. Ama nikadhani upe. Dakika kidogo nikasikia nimekazwa kwenda kukojoa. Kuamuka kwa kiti ni ngumu. Na struggle siamki. Nasikia macho yangu ikinona. Unajua naanza kusema macho na naona hivi. Sasa nashinda. Hai!
Kwani ni usingizi ama nini? Unajua sikuwa najielewa bro. Dakika kidogo tena nasikia movement vuvu. Nasema kwani nini? Kwani nini iko kwa hii nyumba? Kwani iko paka kwa hii nyumba? Mimi sifugagi paka. Sasa kidogo nimerelax. Nikazima TV, maybe ni usingizi maana inanisumbua. Inanisumbua. Kuzima tu TV hivi. Nasikia touches. Ushaona touches hivi na huoni mtu. Ha? Touches hivi. Alafu penye nimelalia niko hivi bro. Ha? Najaribu kufanya sisongi. Sisongi ni imenikalia kwa tumbo, ingine inaninyonga. Ah, najaribu kufanya. Najaribu kusema hata niite Yesu bwana. Ah, sauti itoki. Ah, sauti itoki. Wale wamenifinya hadi sauti bro, unaelewa? Sasa yaani bro hadi ilikuwa gumu, hadi sijui nisifanye nini. Juu hata mguu nikivuta hivi inakataa. Tumbo imekanyaga. Nafanya ah. Nikijaribu kusema unajua kwa time unaweza tama kujaribu kuomba ama kujaribu kuomba, si ndio? Anasema ah, ama Yesu ama kure. Ah, lakini sauti imekataa. Sasa kitu ilinisaidia ni ile imani ya ndani. Nikaanza kuomba na ndani, unaelewa? Nikaanza kuomba na ndani. Nikaomba, nikaomba, nikaomba kitu kaniachia mara moja vuvu. Ndio nikarudi normal. Na nikikumbuka bro, hata sitaki kukumbuka hizi story. Juu nimeona mengi. Sasa hata nikiona vitu zingine kama hizi. Bro, hiyo mkono ilikuwa mkono ya mwanaume. Naisikia hivi, lakini huoni mtu. Hapo nikakubali, nikaamini shetani iko. Na that's why mimi naomba. Na that's why naomba, nasema ukweli na sipendangi uongo.
Kushika hivi.
Bro, ile ilikuwa mkono ya mwanaume because mimi unaona vile umekaa hivyo sasa niseme unasikia kitu inakushika hivi naangusha mkono yako pap.
Hapo. Yeah.
Alafu umelala hivi tumbo yako inakufinya.
Yeah.
Huko pia sasa unajua najaribu kupiga ile sauti.
Yeah.
Sauti itoki. Alafu after kufanya hizo vitu zote na juu ile imani nilikuwa nayo, then naomba. Unaelewa? Nilikuwa naomba na roho yangu juu sauti walikuwa wanataka kutoa ulimi. Nikapata message kwa simu. Wakaniambia take care, take care. Na mimi nikawajibu, I will not take care because the God I'm serving is a true God. It's a God that created earth and heaven and is very powerful. You can do nothing for me. I believe in him. So I will not join you. Okay? Me, I will not advertise your things. Everybody akona life yake. Life is per head. Unaelewa? Ukikufa hujui unaenda wapi.
Kweli.
Unaelewa?
Kweli.
Sasa huyu mtu pia amenithreaten huyu. Sasa ndio mimi unajua I'm confused. Director J, do you know why I'm confused?
Eh.
I'm confused because sijui ni hii kitu imekuwa plotted na huku ama imekuwa plotted na huku ama bado unanifuata because najua pia ulikuwa unataka ni join Freemason. Bro, nimepitia mambo mengi, siwezi kupea story hapa kwa issue.
Kweli.
Juu hata sasa sijui niko confused.
Hebu nikuulize. Kuna kitu moja hiyo ya Illuminati sasa mimi siwezi call juu. But huyo jamaa hebu mpigie sasa tumsikie.
Sasa huyu
Anaweza ongea? Ushajaribu kumpigia?
jamaa na pia anaongea mbaya sana, anaongea ile hata sitaki kusikia sauti. Lakini sasa vile niko na wewe hapa itabidi.
Hebu mcall tusikie.
Bro, sijui mbona naona maisha ngumu hivi. Lakini hizi tu, hey. Sasa you know I'm confused because I don't know ni hao watu ama hao watu. Ushaikuwa confused? I'm confused. Let me call the number strange. Naona hii number ni strange. Strange number. Hebu tupige tusikie. Unaweza sema tunaongea tu. Mimi siongei tu bro. Confirm. Sija create issue.
Akichukua muongeleshe tu tusikie. Anasema nini?
Sasa.
Sasa acha tu. Shika.
Kwani ashiki ama amelala?
Kazi.
Hello.
Nilikwambia usipige. Mbona umepiga?
Kwani wewe ni nani?
Cheki. Nilikwambia unaongojea tunakupigia.
Kwani unataka nini kwa maisha yangu?
Cheki, my friend, wewe ni gospel artist.
Okay, kama mimi ni gospel artist, unataka nini kwa maisha yangu?
Kwanza tulia, tulia. Uko na panganga mingi, kama unajua vitu mingi sana. Tulia kwanza upange bro.
Panganga gani?
Wewe ni kijana mdogo sana, unacheki.
Sasa kama mimi ni kijana mdogo nimekukosea wapi? Shida iko wapi? Unataka nini?
Wewe nyamaza, cheki. Unavyonikasirisha hadi nikutrace kwa masaa wewe. Kukutrace hii hizi nitake hadi less than 5 minutes.
Bro, okay, unataka nini kutoka kwangu?
Cheki. Cheki, tulia kwanza. Tulia. Wewe ni gospel artist.
Sasa kama mimi ni gospel artist unataka nini kwangu?
Uko na ufala. Uko na ufala.
Ufala gani niko nayo?
Yaani hadi huwezi simamisha familia yako.
Kusimamisha nini?
Unaenda kwa mafala.
Nimeenda kwa mafala, kwani wewe unajua mafala nimeendea ni wa nani?
Unafaa kutafuta counselor akusaidie. Wewe ni fala, don't understand.
Sasa nikitafuta counselor kwani kuna shida gani?
Nikiongea unatulia kwanza, unasikia?
Cheki, ni aje bro?
Halo.
Ni aje?
Vipi?
Unaongea na Director J.
Director J, sasa wewe ndio umeamua kufunza huyu kijana kuongea ujinga.
Zee, nafunza mtu kuongea. Kwani mtu mzima huwa anafunzwa? Kwanza okay, sikiza kwanza. Mi sijui wewe ni nani na sijui mbona kwa nini unaongea hivi. Unasikia?
Cheki, mimi kwanza nikiongea hakuna mtu anaongea, unasikia?
Kwani wewe ni Yesu?
Usitake nikasirike hadi wewe.
Mi nimeona wengi wakikasirika bro. Fanya aje?
Bro, kijana utafanya wewe.
Ka uko na grudge na mtu unamface unamwambia yenyewe mimi niko na hivi na hivi. Wacha kushinda ukimpigia simu bro. Mi naweza kupeleka ndani man.
Ah, cheki, cheki, cheki wewe.
Mi si cheki, siwezi kubembeleza unasikia?
Wewe unaweza kutrace hii wewe. Wewe unacheza na nani na wewe?
Naweza kupatia direction hata ya ofisi yangu bro. Mi siogopangi, sawa? Like
Wala wewe unadhani mimi naweza cheka walai? Eh, mimi nikikupata tu saa hii wewe. Ndio utaona.
Radu.
Usiingilie kitu juu, unacheki?
Okay, shida iko wapi? Shida inaingilia wapi basi?
Cheki, wewe kwanza hadi mimi nashangaa unataka cancel aje wazee. Wewe ni mtoto mdogo bana, unafaa kutulia.
Wewe ni mzee, wameenda kwako kwani pia uko na kama uko na channel yako bro, unataka kuitisha watu wa kucancel, su upigie, su uanzishe kitu.
Hapana. Ah, cheki, cheki bro,
Na ungoje na uombe God akupatie wisdom bro ya kuongea.
situlie, situlie.
Ni nini?
Cheki iko hivi.
Mm.
Cheki, wewe fikiria kama mtu mzima, acha ujinga. Unasikia? Hii ni mama unafanya, unacheki.
Hao.
Wewe peleka watu kwa kansela wasaidike.
Mimi
Hii ujinga yako ya ufala hapo hivi, sijui unaita sijui nini wache, unacheki. Wewe ni bwanzi.
usikii mi we ni kaa kuku. Wacha nikwambie, unaona mtu mwoga apigangi simu, huwa anajileta mwenyewe. Mtu mjanja huwa apige simu, huwa hujileta tu mwenyewe. So wewe ni coward, sawa bro, na mimi siwezi kuogopa. Na Dave,
Wewe unacheza na nani wewe? Unajua kwanza naweza kutrace kwa hii masaa.
eh, nikupatie direction nini?
Unacheza na mimi wewe. Eh, kijana unaona niko uko mbali. Eh, huwezi shikika, si ndio? Kwa mabodyguard, si ndio? Nacheki, pia mimi kwa bodyguard, nacheki. Na mimi sipeleki watu Afrika, mimi napeleka watu the right way, waende kwa kansela waache ujinga. Mtu akiwa na shida aende kwa kansela.
Okay, wewe ukimaliza kuongea, wewe kwanza mimi kitu nimerealize wewe ni coward, hakuna kitu unajua.
Na bro usinitusi wala, wewe unajua unafanya nikasirike sana wala.
Mzee mimi ameanza kukupikia kuanzia lini?
Sasa unaona ati ananimwagia woga. Ananitishia, ati atanitrace. Sijui najifanya fanya. Sijui mimi ni gospel artist, sijui oh, sijui.
Nikuulize, do you think anaweza kuwa ametumwa na mke wako ama Jerry?
Kuna upuuzi. Okay, vile najaribu kuangalia kufollow story. Nikiangalia hapo vile najua wife vile alikuwa hawezi fanya kitu kama hiyo. Vile namuona vile namjua. Tangu afike kwa process ya kulitumia watu sidhani. Sasa Jerry naye tunajaribu kuangalia angalia. Unajua sasa hapo lazima uangalie angalie kidogo because ai bro niko confused. Unajua kuna watu wanani hunt pia au tunaona wanataka ni join chama chao cha hizo za ushetani, eh?
Yeah.
So kwa bado wananifuata hadi saa hii. Hizo hata sitaki kuingilia hao, tunaona nitadeal nao na maombi. So bro, I'm confused. Sijui tutafanya. Wewe umesikia tu wanaongea upuuzi. Sasa hivyo ni mama kutumia vitu wanakutumia, wanakuthreaten hivyo. Oh, sijui utakutrace, sijui utakufanya nini. Sijui utajua sisi ni kina nani. Unaona wanakuongelesha hivyo. Unajua na kana watu wengine wenye wa deadly pia vile unasikia wakiongea. Watu wengine wenye hawakai watu kama wameharibikiwa akili. Ni kata anaweza kuwa kama watu wanatumia kama chombo kuangamiza mtu.
Okay, kuna kitu moja Dave najua, si kila mtu anafurahia maendeleo ya mwingine, si ndio?
Ama kudestroy life ya mtu, vitu kama hizo. Hey, ni kweli.
Na mimi so far so good, aka ka sofa set tunakaona hapa hapa tu nimedeal na wasee, mi nimedeal na wasee wengi bro, unaona? Wengine wanakuja na mioto hivyo tu, huyo venye ako, but tusi assume, unaona? Yes, nimemwongelesha hivyo, but nilikuwa nataka kumpima ile wazimu yake, unaona? So at least unampatia time kwanza, unampandisha juu kidogo, unasikiza venye anaweza ongea, anaweza, unajua saa ingine ni vizuri kutoa mtu juu, at least usikize kitu yenye anafikiria, unaona? But anyway, anything, if kuna kitu utahitaji kutoka kwangu, me I'm ready, sawa? I'm ready to do anything and everything.
Sasa Director J, nikuulize swali.
Okay.
Wewe ukiangalia hii issue ni about nini? Ni about hawa wasee wananifollow kicareer because wanataka niwajoin, ama hao ni mambo zingine after hii incident? Unajua sielewi.
Unajua mimi siwezi kuambia exactly kwa sababu hata hiyo ya nini hujainiambia, mi sijaijua anything kuhusu kitu kama hiyo Illuminati whatever, unaona? And nikiangalia vizuri, huwezi jua adui, unaona? Huwezi jua adui ni nani kwa sai.
Sasa unataka nini na maisha yangu? Mimi nimekosea mtu wapi? Eh? Mimi tu ni mtoto wa Mungu. Mwenye tu anafanya mambo zake, anaimbia Mungu. Unaelewa? Na kitu mimi bro, acha nikwambie, niko na marafiki wengi sana. Na sioni penye nakosea mtu. Sasa sijui ni vile Mungu anataka, ni Mungu vile Mungu ananifungulia fungulia manjia zangu ndogo ndogo, ni mtu anataka sana na nifilisishe, mimi sielewi.
Kuna kitu moja umesema hapa, the bigger the destiny,
Yeah, it's true. The bigger your destiny, the bigger the battles and challenges you'll face in life.
the bigger the battle and the challenges you'll face in.
Be ready to face them until overcome them. So bro,
So kama your destiny is big, be ready to overcome these challenges.
sasa 2K, huh?
Yeah.
Kwani mimi nitakuwa na okay bro. Okay, mimi kuna siku nimekuwa na shida, vile nimekuambia. Nimeona mambo mob sana. Hata sitaki kuongea sasa juu sitaki kuongeza huzuni kwangu. Mimi penye naona saa hii mimi si mtu, mimi sina paro, sina maparo, unaelewa? Mimi ni mtu amesurvive life ngumu, unaelewa? Na that's why napambana ku rise, unaelewa? Sitaki kurudi pale chini, unaelewa? I'm working hard. Si kusaidia tu pa familia yangu, unaelewa? Sifanyi kazi kwa bidii tu kusaidia familia yangu na mimi. Mimi nafanya kazi kwa bidii nisaidie watu wanahitaji msaada kutoka kwangu. Bro, kuna ma street kid pale nje, unaelewa? Kuna watu maorphans hapa nje wanateseka sana. Unaelewa? So mimi ndoto yangu kubwa ni kusupport watu kama hao. That's why my big dream ni kufungua studio, vitu kama hizo. At least ma street kid wako na talent na wana pesa, unaweza kusupport kwa fanya nini? Kwa upgrade the talent wenye wako nayo, unaelewa? So napata mimi sasa niko na vision zangu na struggle nazo na naomba Mungu anifungulie njia, lakini kuna the battles, challenges, unasikia watu kama hawa. After hii incident ingine tena nasikia mtu anani threat. Sasa swali ni je, mwenye anani threat huyu ametumwa na nani? Ni wao mashetani wamemtuma?
Na yule pale ndio share watch.
Nasema hivi, bado hata niko confused. Hawa watu wanani threat wametumwa na nani? Eh?
Ndio hiyo tu hapo, muulize.
Ni shetani? Ni watu wa shetani bado wananiandama? Juu hao nimewazoea na wapiganga na maombi. Ama ni incident imetokea. Najaribu ku clarify nijue hii mtu anaweza kuwa ametumwa na nani? Ama hao ni wakina nani wengine wameanza kunifollow. Huh? Because bro, mimi nang'ang'ana vile naweza. Truke, hata unaona vile nang'ang'ana bro. Unaona? Najua ndio watu wanasemanga ati oh, sijui Golden Dave, oh, sijui ako na kelele anaongea. Bro, acha nikwambie kitu moja. Usinyamazie ukweli. Unaelewa? Ukinyamaza uongo itakufunika. Lakini kuongea ukweli hata kama ni prrrr, hiyo wanasemanga ati mimi naongea, at least niseme ukweli, nifunike hiyo uovu. Unaelewa? Eh, hiyo ndio vile mimi niko. Sasa huwezi hata wewe sasa huwezi niambia uongo nishirikiane na wewe. Lazima nikatae na nitaongea. Oh, ati men don't talk. Sasa nyamazange tu hivi mtu akutusi na madhambi, afanyenge mabaya. Ati because you are a man, men don't talk. Sasa unikanyage mguu, navumilia tu. Unikanyage mguu, ati men don't talk. Bro, hii inawezekana wapi? Ukiona kosa lazima uongee. Unaelewa? Na ukiona kitu mbaya ikitokea huko, lazima uanze kuona vile utadili na hiyo kitu mbaya.
No.
Na that's why nimeona tena kitu mbaya ndio hii imeanza kunithreaten kwa nini?
Okay.
Kwa simu. Ikasema wacha ni connect na mtu kama Truke, then nione vile kama imezidi sana, tena nirudi kwa police station. Ndio tu coordinate tuone tunaweza trace hawa watu. Unaelewa?
Ni sawa, ni sawa.
Because sasa lazima nikuwe very careful. Hata kama ingekuwa ni uwezo wangu saa hii, ningetafuta mabodyguard, lakini tena nikaja nikafikiria Mungu tu ametosha kunilinda.
Kweli. So bro, wacha tusizidi zaidi kwa sababu I guess nimekupata point yako and I'm gonna try my best. No, I'm gonna try my best and wakati wote utakuwa uko mahali unahitaji usaidizi wangu, don't worry.
Nashukuru. Nashukuru.
Just call my number, I'll pick and we'll do the necessary. Sawa.
Yeah.
So I appreciate for we kukuja, like asante sana kwa kushare story yako na anything. And this guy, whatever anajiita ama these guys, utaniachia, nitadeal na yeye.
Nitakuachia pia namba yake kuwe nayo kama evidence. Ili wasiseme ati GOLDEN DAVE ana create two issues. Bro, sasa napigwa vita mingi sana.
Yeah.
Sijui kwa nini. Mimi.
Haina noma. We do hivi. God ako na wewe.
Okay, mimi naamini kuna God and I know God I serve him is true God and I know everything will be fine.
That is the most important thing.
I know it's all about the challenges, obstacles, hizi mambo ya shetani.
Yeah.
Shetani lazima as long uko na broken unataka kufanya upgrade, huwezi kosa vitu kama hizo kwa maisha yako.
Ni kweli.
But zangu zimekuwa worse.
Haina noma bro. To do hivi, I'll give you a call early in the morning to know venye unaendelea na nini na nini na nini na anything kuanzia hapo sasa. Mimi mwenyewe na take over hii kesi ya kutafuta whatever anaongea mbaya. Unaona?
Sawa.
Tumweke hapa kwa meza tusikie kama ataweza. But for the time being, take care. Make sure anything you do, like hauko tu peke yako mahali, you never know. Ukisikia any strange number inakucall, you know they cannot even use your people to attack you.
Very true. It's true.
Unaona?
Yeah.
So you just be like, kuwa mjanja ukienda kufanya your next move. And I believe God is with you. That is one thing I know.
Okay, I mean, I believe there's God. And I believe that when I was born, to me to be in this earth, on this earth, there's a reason and purpose.
Yes, God is going
So I must fulfill the what I was brought to do.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, so let me believe in God. Let me just keep praying. And nitaconsult hata na mapasta pia, mapasta wangu. Unaelewa kwa church. Then ikizidi sana nitarudi kwa polisi. Then nitaconnect pia na wewe. Because hii mpango sijui ni huu na sijui ni huu.
Haina noma.
Unajua niko confused. Sijui ni nani.
Haina noma bro.
Yeah.
You just take care and just have a good night. Okay?
Okay, sawa.
Haina noma.
Okay, fine.
Anyway guys, manzi, for True K interview, thank you for supporting us. Thank you for subscribing. Thank you for doing everything guys you're doing for us manzi. Yeah. Nasikia mmeteta sana kuhusu sauti. For real, I'm gonna do you one big surprise. So don't worry, just stay tuned, stay alert, stay pop. It's one Kenya, one love. Keep subscribing, like and share. Don't forget to comment. Yeah.